But the sisters have the right to the late dad's property. So majina ni Njogu Surveyor, hii ni Land Surveying Civic Education class. Sasa in the land law yusemanga hivi, every gender has its right of inheritance. Tumepatana? Hakuna hii myth yenye kwa community tunasemanga that wasichana hawatagawiwa shamba, ujue hiyo haiko. Kama mko na dispute ya kesi ya succession, alafu nyinyi the male beneficiaries mnasema that the female beneficiaries hawatapata shamba ama hawatapata share ya baba yao kwa sababu wao ni wasichana, ujue uko very wrong. Every expert, especially pia surveyors, pia wakili, they always have one, nini, the thing is land laws cannot discriminate gender. So kwa ground lazima hiyo ujue iko hivyo. So wakati tunasema that sister yetu wameolewa, pia we umeoa. Tumepatana? So venye we ni mtoto wa mzee, pia wao ni watoto wa mzee. Lakini in a case that mzee anaandika will, then aamue that watoto wake vijana watapata a larger portion kushinda wasichana, na ameandika will, na nyinyi wasichana msigombane, kwa sababu hiyo ni tunaheshimu will, tunaheshimu hiyo amri ya mtu ambaye amekuwa deceased, na ni yeye aliamua that vijana watapata larger portion kushinda wasichana. Lakini hii wakati let's say mzee aliaga bila kutaja maneno, tukienda ujue everybody has to get an equal portion, whether ameoa, ameolewa ama ameolewako, whatever situation, land laws cannot discriminate gender. Hiyo ni civic education. Thank you.